Wameshaweka mfumo kwa kuanzia kwa hao ambao wameshatangulia, mfumo wa kisasa kabisa wa TEHAMA na wataendelea kuimarisha mfumo huo ili ofisi zote ziweze kutumia au ziweze kuunganishwa katika mfumo wa TEHAMA. Bila shaka mnajua kwamba DAWASA inajitahidi sana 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 kutumia mfumo wa TEHAMA. Tunajaribu kwenda na wakati kutumia teknolojia mpya ili tuweze kutoa huduma bora, huduma nzuri za kuaminika ya kutoa maji safi na salama kwa wateja wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mfumo wa kisasa kabisa wa hali ya juu ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi wa hali ya juu.
Asante sana. Hili ni jengo la DAWASA, tunaliita DAWASA yetu. Maana ni kwamba tunai own DAWASA sisi kama taasisi. Kwa hiyo watumishi tumependa na tumefurahishwa kuona jengo linaloitwa jina la DAWASA yetu. Jengo hili lina floor 13. Hizo floor 13 zote zimegawanywa katika idara tofauti tofauti. Na sisi DAWASA tuna idara 14. Maana yake ni kwamba almost kila idara ina floor moja. Kwa hiyo watumishi ambao watakuwepo hapa ni idara zote zile kubwa za DAWASA ambao walikuwa gerezani na wengine ambao walikuwa Mwananyamala. Jengo hili mpaka sasa limekamilika kwa asilimia 90. Maana ni kwamba zimebaki kama asilimia 10, vitu vidogo vidogo vya kumalizia, mambo ya TEHAMA, kuweka roofing, kuwa na umeme tayari, lakini kwa baadhi ya maeneo kupata umeme, kuhakikisha AC zinafanya kazi na sehemu nyingine finishing ndogo ndogo zinaendelea. Na mradi huu actually umechukua almost bilioni 46. Kwa ni hela nyingi, na lakini ni jengo ni zuri ambalo hili jengo mwisho wa siku litaboresha huduma kwa wananchi wa Dar es Salaam. Kuna kufanya wafanyakazi wawe na uwezo wa kufikiri na kuweza kutambua maeneo gani ya kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo eneo hili actually litaongeza sana ufanisi na hali ya upatikanaji wa Dar es Salaam. Maeneo ambayo tulikuwa tunakaa tulikuwa tumejibana sana. Hata watu kukaa, kuwa na vikao huwezi, kumbi za mikutano zilikuwa ni mbili tu, utoke Mwananyamala uende gerezani, lakini hapa kutakuwa na sehemu nyingi za kukaa, lakini pia watu watakuwa na muda kukaa kutafakari wanafanya nini. Na pia vile kwenye jengo hili kuna tutaweka mifumo ya tunaita control room kuweza kumanage mitambo yetu yote, maeneo yetu yote Dar es Salaam kutumia kwenye screen chumba kimoja, utakuwa unaingia unapata taarifa za maeneo yetu yote ya kiutendaji. Maana yake ni kwamba tutaweza kuwahudumia vizuri zaidi wateja wetu. Kwa hiyo jengo hili linaenda kuongeza tija sana kwa taasisi, lakini inaongeza tija kwa watumishi wenyewe kuweza kufanya kazi vizuri kwa kujituma. Asante.